Barabara. Mabibi na mabwana, hamjambo popote mlipo, karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni matumaini yangu kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kuwapa afya njema. Kwa mara ya kwanza kabisa, taifa ambalo halijawahi husika hata mara moja kutoa ilani ya honyo, taifa la China limeweza kutoa honyo za kiusalama katika taifa la Kenya. Yaani wameweza kutoa security warnings kuja taifa la Kenya. Je, ni kipi ambacho kinazidi kupikwa? Na unajua China inaonya Kenya siku chache tu baada ya taifa la Marekani kutuma ujumbe kuja hapa nchini wa kutoa tahadhari kwamba Kenya ipo kwenye makabiliano ama iko kwenye adhari ya kuweza kushambuliwa, hivyo basi watu wakue ange. Ni kipi ambacho kinazidi kupikwa ambacho haya mataifa ambayo ni super powers yanajua? Ni kipi ambacho kinapikwa? Tuulizane tu kweli. Karibu ni kufahamishe ujumbe huu ambao umeweza kutoka Uchina. Unasemaje? Unawaonya Wakenya kivipi? Tafadhali ni ombi langu kwamba ikiwa wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde moja uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kuweza tu kupiga subscription ili uweze kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Ukipiga sub, kumbuka kubonyeza kengele, yani kuturn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wamekuambia kwamba like. Tafadhali ni ombi langu uweze kutekeleza hilo. Alafu kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama ni nchini Kenya, tuambie mkoa. Kama ni nje ya taifa la Kenya, kama ni Uchina, Marekani, USA, Uingereza, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia maeneo hayo. Before we go far, today ni birthday yake kinara wa chama cha Jubilee ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo chukua sekunde moja, mbili, tatu uweze kumwish a happy birthday. Anafikisha 62 years old. Hey, hiyo miaka nitaishi ndio niweze kufikisha hapo. Unakumbuka kipi? Unakumbuka nini kuhusu uongozi wa rais mstaafu? Unafurahia kivipi? Sema nasi. Sikiliza hapa mtazamaji wangu. China issues rare security alert for Kenya after similar one from US. Yaani Uchina imeweza kujiunga na mataifa mengine ambayo yaliweza kuonya Kenya. Kumbuka kwamba Marekani ilionya, United Kingdom pia waliweza kuonya taifa la Kenya. Sasa hivi Uchina imeweza kufuata, na China tangia kitambo haijawahi toa honyo hata, kwa sababu ukiweza kuangalia hapa nchini kote watu ambao wanaunda barabara ni wa China. So tangia kitambo hawajawahi toa tahadhari ambayo inaweza ikaweza kafanya wananchi wao ambao wanaunda mabarabara hapa nchini kuweza kuwa na uoga. Lakini kwa mara ya kwanza tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023 wameweza kutoa onyo hilo. Ndio nauliza ni kipi ambacho kinazidi kupikwa? Sikiliza. The Chinese embassy in Kenya has issued a travel advisory for Kenya advising its citizens to avoid traveling to some areas of the country due to increased security threats. Wametuma onyo kuambia kwamba wananchi wao wasitembee mahala ambapo hapa nchini inakisiwa kwamba kuna utovu wa usalama. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, hawa watu wanaonywa kipindi ambapo wao wenyewe ndio wanatuundia mabarabara. What about ukute kwamba haya maeneo ambayo umeweza kusema kwamba wasitembee kule, walikuwa wanaendelea na mchakato wa kuunda barabara kule. Siso barabara zimekwama hapo, zimekwamia hapo kwa sababu wamekwisha ambiwa kwamba sio kuzuri, ni kubaya. Unanielewa mtazamaji wangu? The embassy also warned the Chinese citizens against visiting areas where foreigners gather as well as crowded places. Unasikia, wameweza kuwaonya wananchi wao wasienda mahala ambapo wageni ambao wamekuja hapa nchini Wameweza kujumuika kwa wingi. Kwa hivyo tuseme for example kama ni mtaa kama Nairobi, mahala ambapo American, Maamerika wanaishi, United Kingdom wanaishi, British wanaishi. Kwa hivyo wameweza kuwaonya wasitembee kule kwa sababu maybe hawa foreigners ndio wanakuwa targeted. China, mtazamaji wangu, inatoa onyo kwamba huenda pakashuhudiwa mashambulizi hapa nchini ikiwa imesalia siku chache Rais wa United Kingdom anaitwa King Charles nani 3 ama nani kuzuru hapa nchini, atafika date 30, na unaona security warnings zinazidi kutolewa ambazo sio chache. In recent times, global hot issues continue to heat up. Kenya's domestic security situation has become increasingly uncertain, report read Papat. Unasikia mtazamaji wangu, hiyo ndio ripoti ambayo iliweza kutoka upande wa Uchina, ikasema tu hivyo kwamba hapa nchini utovu wa usalama umeweza kushuhudiwa na unazidi kuongezeka, na hivyo huenda umeweza kuona kwamba kuna mahala ambapo mashambulizi yanapangwa. Unajua zile ni superpowers countries, unanielewa? Zile ni superpowers countries. Na ripoti hii inakuja kipindi ambapo William Samoei Ruto alimaliza ziara yake upande wa China yapita wiki 2, kipindi ambapo alienda kukopa mkopo kutoka China, na sasa hivi unaona wamekuja hapa nchini wamepewa security warning. Ni kipi ambacho kinapikika? Ha? Unlike Western countries, Chinese embassies and the foreign ministry rarely give security alert. This year alone, the United States has given at least 5 alerts, which affects the movement of tourists as foreigners avoid areas perceived to be risk. Unaona mtazamaji wangu, taifa kama Marekani huu mwaka peke yake tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani, huu mwaka peke yake Marekani imetoa 5 security warnings wakiwatahadharisha raia wao wasikimbie maeneo ambayo wanakisiwa kwamba hapa nchini kuna utovu wa usalama, na hili huwa linachangia zaidi kudororesha sekta ya utalii, kwa sababu unaelewa kwamba kuna wale wazungu ambao wanapenda maybe mamba, kuna wale ambao wanapenda kuweza kuona mahala ambapo ni desert kama Turkana, lakini unakuta kwamba wameweza kuonywa wasifike kule. Unaelewa wazungu wanapenda mambo na cultures, kwa hivyo huwa wanapita kwa kila culture kuweza kuona zile culture, kwa kila community kuweza kuona zile culture ambazo wako nazo. Sasa hawawezi wakafika Mandera, hawawezi wakafika Garissa kwa sababu utovu wa usalama. Unanielewa mtazamaji wangu? Chinese citizens have also been advised to contact the embassy in the event of an emergency. The advisory by the Chinese embassy deviates from the usual practice of the Asian country, which typically refrains from issuing security warnings to its citizens traveling to Kenya. Unasikia, sio rahisi sana kuweza kuona taifa la Asia ama la kutoka Asia ambalo ni Uchina kuweza kutoa kitu ambacho kinaitwa security warning, lakini kwa mara ya kwanza wameweza kutoa security warning. The statement comes 2 weeks after the US Embassy also issued a travel advisory urging its citizens to avoid specific areas in Nairobi. The US Embassy warned that Nairobi remains an attractive target for terrorists to conduct imminent attacks. It also advised its citizens to stay alert in local locations frequented by tourists or foreigners, review their security plans and be aware of the surroundings. Unasikia, Marekani ilikuwa imewaambia kwamba wananchi wao wasitembee mahali ambapo kuna watu wengi, mahali ambapo maybe kuna maandamano, mahali ambapo maybe kuna wageni ambao wamekuja wengi, kwa sababu walisema kwamba Nairobi sasa hivi iko targeted na huenda tukashuhudia mashambulizi. Na China vile vile imeweza kuonya raia ama imeweza kuonya raia wake waweze kujiepusha na maeneo some parts of Nairobi, kwa sababu wanahisi kwamba kuna mashambulizi ambayo yamepangwa. Hichi kitu kimelikujia mara moja na kuweza kukumbuka yapita wiki 2 ambazo zilizoweza kupita, William Samoei Ruto aliweza kujitokeza akaunga mkono Israel kwamba wapige Palestine, badala ya kuweza kuadvise ama badala ya kuweza kuita mazungumzo ya kuje waelewane, hizo taifa mbili zielewane ama hayo mataifa mawili yaelewane yaache mapigano. William Samoei Ruto yeye anaunga Israel ili wapigane. Hata hapa nchini tuliweza kuona maandamano Mombasa yakiwa yanaongozwa na Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, akiwa anaandamana akisema kwamba wao wanaunga Palestine iweze kupiga Israel. So katika taifa la Kenya kuna wale ambao wanaunga Palestine wapige Israel na kuna Ruto ambaye anaunga Israel ipige Palestine. Na maneno haya ya Ruto yaliweza kutangulia hata kabla yule chairman wa African Union Musa Faki kutoa ripoti yake. William Samoei Ruto alitangulia kutoa mapema, akasema kwamba yeye anaunga Israel. Musa Faki, msimamizi wa Afrika nzima, yeye akaweza kusema kwamba Afrika linaungana na Palestine kuweza kukemea hatua ya Israel kushambulia Palestine, lakini Ruto yeye akaunga Israel ishambulie Palestine. So unaona hawa watu wawili waliweza kukinzana. What about ukute sasa Palestine ndio inapanga mambo mengine hapa nchini? What about ukute Palestine ndio inapanga mambo hapa nchini? Na ndio maana unaona Amerika imeweza kuissue security warning kwa sababu lile ni taifa ambalo ni super power, wanapata ujumbe mapema. China imeweza kufuata, United Kingdom mapema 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 waliweza kutoa issue security warning kwa sababu rais wao anakuja hapa nchini. Unanielewa mtazamaji wangu, ni kipi ambacho kinapikwa? Na haya yote mtazamaji wangu yanakuja kipindi ambapo William Samoei Ruto yuko mbioni kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti waende kuleta amani kule, lakini hapa nchini unasikia kunazidi kuchemka. Hapa nchini kunazidi kuchemka, lakini akituma wanajeshi ama akituma maafisa wa polisi upande wa Haiti kwenda kupigana na kuleta amani. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi kipindi ambapo William Samoei Ruto yuko mbioni kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, lakini hapa nchini unaona security warnings zinaendelea kutolewa na mataifa ambayo ni super powers? Ni kipi ambacho huenda kikasababisha kwamba tunazidi kupewa security warnings? Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Tafadhali ni ombi langu kwamba usikose kupiga subscription. Narejea na mengi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.